Hakuna sehemu ambayo Namungo wamenyanyasika kando ya mchezo ambao walipoteza kwa mabao 2-0 mwaka 2019. Kikosi cha Kagera Sugar kikianza kama ambavyo huwa mara nyingi kinaanza kwenye ligi, Ramadhan Chalamanda akisalia langoni, Dickson Mhilu, David Luhende, Steven Dua nyota wa zamani wa Namungo Football Club leo anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Namungo Football Club, hao ambao wameanza kwa mara ya kwanza, akianza Agiri Aristide Ngoda, kijana ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha under 20 cha Namungo Football Club, na kipenga chake kikiashiria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni Kagera Sugar dhidi ya Namungo Football Club. Nani kutinga katika hatua ya robo finali? Imewekwa pasi moja nzuri sana mbele huku sasa, nafasi kwa Wanasubanku Rukumbi, mpira unakwenda juu na inakuwa ni goal kick. Julio bado haelewi. Hashim Manyanya na kona ndani huku, anatoka mlinda mlango Ramadhan Chalamanda kwa mafanikio. Kwa meanza fupi, Jackson Harold Kibirige anaweka cross ndani huku, bado nafasi ile. Mwamuzi anasema hakuna, kabumbu iendelee. Wanaondoka nao Namungo. Jackson Harold weka mpira ambao mlengo alikuwa ni Amis Chiza, lakini ukaendelea kuzagaa katika lango, wakashindwa kupatia faida Kagera Sugar baada ya kuchezwa na Frank John Magingi na ikawa ni partial clearance. Anacholalamikia ni kwamba Frank Magingi ameucheza kwa mkono mpira, lakini imewekwa pasi moja nzuri kwa Philip Mayombe, kwa cross ndani huko anakamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Kwa Steven Dua, Hamis Chiza katika eneo la kuotea, offside. Nikikwambia anajua boli, anajua boli kweli. Anachezea foul Eric Mwijage na ni free kick faida kwa Kagera Sugar. Ni fundi mno. Kadi ya njano inamhusu Frank John Magingi, na anachokifanya ni vitu viwili tofauti. Aliucheza kwa kudokoa akaekewa tena na akawa analielekea lango la Namungo, akawekwa chini na Frank John Magingi, na anachokifanya ni vitu viwili tofauti. Aliucheza kwa kudokoa akaekewa tena na akawa analielekea lango la Namungo, akawekwa chini na Frank John Magingi. Mabadiliko wakifanya Namungo Football Club, akienda nje Agiri Aristide Ngoda, lakini pia akienda nje Super Kiwelo, Shiza Kichuya na Frank Magingi na Abdulrazak Hamza. Reliant Lusajo, Lusajo obstruction, mwamuzi anasema ni free kick faida kwa Namungo. Kwaje hii? Lakini mwamuzi Isaka Mwalila anasema umemzuia njia na haukuonesha dhamira ya kuufuata mpira, ila uliudhibiti mwili wa Reliant Lusajo, na hivyo ni free kick. Shiza ameupiga kwa kwenda nje na ni goal kick. Shiza Kichuya, Eric Mwijage kwa Ali Ufudu, ni Hamis Chiza sasa, piga pasi ya ndani ile kwa Hassan Mwaterema, anageuka, inatengwa kwa Eric Mwijage, anataka kufinya, wanakataa Namungo, inawekwa tena huko pembeni, pasi ya kisigino kwa Jackson Harold, ile ni Hamis Chiza. Ali Nasor kwa David Charles Luhende, analazimisha David Charles Luhende, anaukatana kutoa nje Mohamed Isa Banka. Jonathan Nahimana. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kwenye uwanja wa Kaitaba, ama kuendelea kuilinda Kagera Sugar, wakati Namungo tayari walifanya mabadiliko mawili mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Kabumbu ikiwa inaanza kwa awamu ya pili, wakianza kwa mpira mrefu Namungo, Jamhuri Kihwelo, Super Nkurukumbi, jambo la kusubiri na kuona, cheza pasi kwa Hamis Chiza, offside.
Akataa Hamis Chiza Diego kwamba hakuwa kwenye eneo la kuotea, akidai alikuwa sambamba mbele ya Frank John Magingi. Hamis Chiza sema kwamba alikuwa kwenye eneo sahihi. Wanalazimisha Kagera Sugar jaribu kuingia kwa kasi. Hassan Mwaterema ameweka cross ndani huku, wanakataa Hashim Manyanya. Shiza Kichuya, Mwijage tena aweka pasi ile kwa Hamis Chiza Diego, weka cross ndani huku, anakataa mlinda mlango Jonathan Nahima, anaondosha Frank Magingi, anauongezea kasi na ikiwa tena Hamid Issa Banka cheza pasi ya kupenyeza ndani, ile imefika kwa Reliant Lusajo. Lusajo kwa mguu wake kushoto ndani, wanakataa Ramadhan Chalamanda. Ali Nasor, Jackson Harod, Hamis Chiza, pasi yake imekataa. Jackson Harod cheza pasi nzuri sana, nafasi sasa ile anayekewa uzuri sana Mwaterema! It's him again. Hassan Mwaterema akiwa katika moto wake ndani ya Super Nkurukumbi anawatanguliza Kagera Sugar kwa bao moja zuri sana katika uwanja wa Kaitaba. Anashangaa na kushika kiuno mlinda mlango, lakini ndio vile tena wana Super Nkurukumbi wako mbele. Alikuwa kwenye kiwango kizuri dhidi ya Dodoma Jiji Football Club na kiwango chake bora kinaendelea kuwanufaisha Kagera Sugar. Pasi moja ya upendo kutoka kwa Ali Nasoro Ufudu iliyekuwa ndefu sana na Jackson Harold Kibirige. Aliangalia mara moja tu Ali Nasoro Ufudu na akaangalia mara moja tu Hassan Mwaterema, ikatosha kumwadhibu mlinda mlango Jonathan Nahimana. Huu ni mchezo wa pili ambao Kagera Sugar wanapata bao kabla ya Namungo Football Club, kwa maana ya kupata bao la kuongoza ama kupata ama kufunga bao la kwanza la mchezo dhidi ya Namungo Oktoba 14 mwaka 2020, akifunga dakika ya 19 kabla ya kusawazishwa na Hashim Manyanya dakika 20. Haya, nafasi nzuri sana Chiza kwenda nje, mpira wa mguu wa kushoto wa Hamis Chiza Diego inachezwa ndani huko, anakamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda na anaugulia maumivu, anakwenda chini na Isaka Mwalile anaita madaktari. Msibu mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Shiza Kichuya alicheza kona ndani, na wakati mlinda mlango Ramadhan Chalamanda anakwenda juu, alikwenda juu pia Abdulaziz Makame Bui. Lucas Almeida Kikoti akiingia kuchukua nafasi ya Abdulaziz Makame Bui. Mabadiliko tena yakifanyika zinakuonyesha jinsi gani ambavyo amejizolea kukubalika. Hamis Chiza Diego anaingia, Meshak Abraham Mwamita. Ibrahim inawekwa tena ndani akitafuta Aurelian Lusajo, anakamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda anakwenda chini. Aliweka Aurelian Lusajo kawekwa ndani na kwenda kupambana. Aurelian Lusajo alikuwa sambamba na Dickson Mhilu, ndipo alipodai kwamba amepata maumivu. David Molinga anaingia kuchukua nafasi ya Vincent Filipo Mayombya, ndio anakwenda bench
Unaangalia position alivyoanguka.
kwa wauaji wa Kusini ambao mpaka sasa wako nyuma kwa bao 1-0. Inawekwa ndani huku inakuwa ni mali ya mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Shiza anaweka ndani huku Molinga anakwenda juu, bado Fudu anaekewa tena kwa Lucas Kikoti, amedanganya na anatoka mbele ya Yusuf Dunia.
Lusajo, Mohamed Issa Banka, Ibrahim anachelewa mithili ambaye anacheza peke yake uwanjani. Shiza Kichuya kwa Ibrahim tena. Anasema ni free kick. Anashikilia mbavu zake Steven Dua. Ilikuwa nafasi adhimu sana kwa Ibrahim Ali Abdallah Mkoko. Pasi moja ya upendo sana akiekewa, lakini akawa amejipanga, akajiandaa, akatibua mipango Meshak Abraham Mwamita. Ameutaka na amepewa. Wow, huyo ni Eric Mwijage. Eric Mwijage cheza pasi ya nyuma huku kwa Hassan Mwaterema, anajitengea tena nafasi. Hassan Mwaterema ameutoa nje. Hassan Mwaterema alikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuua kabisa mechi hii na kuimaliza. Isa anaonyesha ndani huko. Ilikuwa nafasi adhimu lakini imepotea. Mpira umekwenda nje, ni goal kick. Tona Gaga. Abdurazak Mohamed Hamza aliuparaza kwa kichwa mpira ule ambao ulichezwa na Mohamed Issa Banka kwa ustadi mzuri tu. Kagera Sugar wanatinga robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wakiwaondosha Namungo Football Club, wana fainali wa mwaka juzi ama wa msimu juzi. Umiliki wa mpira ikiwa asilimia 51 kwa Namungo Football Club na 49 kwa wana Super Nkurukumbi ambao wameondoka na ushindi wa bao 1-0 kwenye uwanja wa Kaitaba hapa Bukoba mkoani Kagera. Kagera Sugar na Super Nkurukumbi 1, Namungo Football Club 0.